Wafariji wenye kutaabisha.
Kutabisha.
Yaani anaweza kawa mtu wako wa karibu, ni kana kwamba anakufariji, kumbe ndiye anayekutaabisha. Praise God.
Amen.
Wafariji wenye.
Kutabisha.
Ayubu alikuwa na marafiki watatu, Elifazi Mtemani. Hao marafiki zake watatu walikuwa ni closest friends, walikuwa ni rafiki wa karibu sana. Kumbe ni wafariji, wanamtia moyo, lakini wafariji wenye kutaabisha.
Kutabisha.
Kwa hiyo unaweza kuwa kwenye familia na hawa wamejaa kila mahali, wanaonekana watufariji, wanatia moyo, kumbe ndo wanao tutaabisha. Wakati fulani niliona tukio la ajabu sana. Baba mmoja ameibiwa na majambazi, wakapora fedha zake. Rafiki yake wa karibu ndo wa kwanza kumpa pole, ndo wa kwanza kwenda kutoa taarifa polisi. Anakwenda na lia, anasema tutawapata, Mungu ataweka matatani, atawakamata. Anasali naye kama vile Mungu amsaidie, lakini kwa sababu ya polisi makini wakamkamata yule jamaa ambaye alikuwa rafiki. Kumkamata, kumbe ndio yeye jambazi mkuu aliyemwibia rafiki yake. Mfariji mwenye kutabisha. Wakati mwingine nisikia mme amemuua mke wake, akawa amemchimbia, akamfukia kwenye shimo, akakimbia kutoa taarifa polisi. Anasema mke wangu amepotea, sijamuona. Analia machozi na kamasi zinamtoka. Anahangaika kila mahali mpaka ndugu anapigia simu, anatafuta mke wake amepotea. Lakini tumshukuru Mungu kwa ajili ya jeshi la polisi. Naamini wana roho fulani ya akili. Matokeo yake wakamkamata huyo bwana, huyo mwanamume. Kumbana sawa sawa ni mme kamua mke wake. Mfariji mwenye kutabisha. Unaweza kuwa unapitia dhiki, fedhea, shida, magonjwa, maisha yako ni magumu. Kumbe kuna mtu wa karibu ni mfariji mtabishaji. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kumbe ni mtu anayekutabisha, unakula naye chakula, unakaa naye nyumba moja. Hata Yesu alikuwa naye mfariji tabishaji. Yesu alimwamini, unajua, akampa mpaka hazina, mpaka mkoba, akawa Yuda tunza fedha, mhasibu wa Yesu Kristo. Lakini yeye ndiye aliyemtabisha. Bwana apewe sifa. Inua mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, kila mfariji mtabishaji mwaka huu aondoke kwenye maisha yangu.
Bwana Yesu, kila mfariji mtabishaji mwaka huu aondoke kwenye maisha yangu.
Huyo mfariji mtabishaji anayetabisha familia yetu, anayetabisha maisha yangu, anayetabisha watoto wangu, anayenitabisha popote alipo, Baba pigana naye.
Huyo mfariji mtabishaji anayetabisha familia yetu, anayetabisha maisha yangu, anayetabisha watoto wangu, anayenitabisha popote alipo, Baba pigana naye.
Huyo mfariji mtabishaji, mfariji mtabishaji.
Huyo mfariji mtabishaji, mfariji mtabishaji.
Ayubu anasema ninyi nyote ni wafariji watabishaji. Yaani Ayubu anaumwa kwa sababu ya watu hao wafariji. Na ukisoma Biblia, devil is a liar. When you read the book of Job chapter 4, ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 4, kuna mtu ambaye alikuwa rafiki yake Ayubu, anaongea maneno ya mazuri kwa Ayubu. Amen. Na analifaa Mungu, anaweka reference ya Mungu. Ungemsikiza yule bwana, ungefikiri kama vile anampa Ayubu moyo, kama vile ni Mungu ameongea. Amen. Kumbe ni pepo liko ndani. Unasikia anachoongea? Hata mfariji mtabishaji anaweza akaongea kama mtakatifu. Haleluya. That's why Yesu anasema wamevaa ngozi ya kondoo, Kumbe ni mbwa mwitu. Kitabu cha Ayubu 4. Ayubu angalia alichokiongea. Ndipo huyo Elifazi Mtemani, alikuwa rafiki yake Ayubu, Elifazi Mtemani, akajibu kusema, mtu akijaribu kuzungumza nawe, je, utaona ni vibaya? Angalia rafiki yake anamsihi Ayubu. Lakini ni nani awezaye kujizuia asinene? Tazama wewe umewafunza watu wengi. Angalia msifia. Elifazi anamsifia nani? Ayubu. Anasema tazama wewe umewafunza watu wengi, umetia nguvu mikono iliyokuwa minyonge. Yaani anamtia moyo, jikaze Ayubu. Ulikuwa unafariji wengine. Amen. Nao ulitia nguvu mikono iliyokuwa minyonge. Anamfariji nani? Ayubu. Huyo ni fariji huyo. Maneno yako yamemtengeneza huyo aliyekuwa anaanguka. Huyo Elifazi anamsifia Ayubu kwamba ulipokuwa ukiongea Ayubu, mtu ambaye katika hali mbaya anapata nguvu. Bwana apewe sifa. Nawe umeimarisha magoti ya mnyonge. Angalia sifa huyu Elifazi alivyomfariji wakati Ayubu anaumwa. Bwana apewe sifa. Anampa sifa, anamfariji. Lakini sasa haya yamekufikiria wewe, nawe wafa moyo. Bwana apewe sifa. Amen. Yamekugusa nao wafadhaika. Anasema wewe mwenyewe kwamba tabibu jitibu mwenyewe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo akasema mtaniambia na mithali hii kwamba tabibu jitibu nafsi yake. Bwana apewe sifa. Akasema wewe ulikuwa unatia watu nguvu, unatia moyo. Sasa imekuwaje leo? Je, dini yako sio mafaraja yako? Unasikia moyo? Anasema je, dini yako sio mafaraja yako? Je, dini yako sio mafaraja yako na matumaini yako si huo uelekevu na njia zako? Kumbuka tafadhali, ni nani aliyeangamia akiwa ana hatia? Anamwambia Ayubu, hutaangamia, huna hatia, hautaangamia. Hao waelekevu walikataliwa mbali wapi? Anamtia moyo Ayubu. Kama mimi nilivyoona, hao walimao maovu na kupanda madhara huvuna yao hayo. Endelea chini. Kwa pumzi ya Mungu huangamia, na kwa kuvuma kwa hasira zake humalizika. Kunguruma kwake simba na sauti ya simba mkali na meno ya simba wachanga yamevunjika. Simba mzee huangamia kwa kukosa mawindo, na watoto wa simba mke wametawanyika mbalimbali. Basi nililetewa neno kwa siri. Sasa na yeye ameletewa neno. Ameanza kutabiri. Bwana apewe sifa. Anasema sasa basi nililetewa neno kwa siri, sikio langu likasikia manongono yake. Kwa hiyo na yeye Elifazi alitoa nini? Neno kwa siri. Anasema katika mawazo yalitoka katika maono ya usiku, na mwenyewe aliona maono. Bwana apewe sifa. Ya nini? Ya usiku. Hapo usingizi mzito uangukiapo wanadamu, hofu liliangukia na kutetemeka, iliyonitetemesha mifupa yangu yote. Ndipo pepo, sema ilipita mbele ya uso wangu, na nywele za mwili wangu zilisimama. Hiyo pepo ilisimama kimya, nisiweze kumtambua sura zake. Mfano ulikuwa mbele ya macho yangu, kulikuwa kimya, nami nilisikia sauti ikinena. Anasema, je, binadamu atakuwa na haki kuliko Mungu? Je, mtu atakuwa safi kuliko muumba wake? Kama pepo, sema pepo, linaweza kuongea hivyo, mgeukie jirani yako, usimwamini mtu. Sio mkia mtu akwambia nimeonyeshwa, ameonyesha kweli. Bwana apewe sifa. Na mwenyewe ameona sirini. Kumbe huyo ni mfariji mtaabishaji. Oh my God. Hata mfariji mtaabishaji anaweza kuakti katika namna ya Mungu. Bwana apewe sifa. Anaweza kuakti kama vile ni mtumishi, ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni mwalimu, ni nabii, ni askofu. Usipoweza kujua mbingu inasema nini, that's why watu wengi wanaangamia, kwa sababu hawako tayari kulisikia neno la Mungu aliye hai. Hawako tayari kujifunza Kristo anasema nini. Bwana apewe sifa. Hawako tayari kuchukua muda kujifunza how God speaks. Sasa niambie, ungekuwa mshirika wa sasa hivi ukakutana na Elifazi Mtemani, mbona mngemfuata wote hapa? Bwana apewe sifa.
Lakini kumbe Elifazi mtamani na mwenyewe anaongea tena, anaongea habari za Mungu. Kumbe kinachoongea ni pepo. Oh my God. Bwana apewe sifa. Mara nyingi watu wengi wameangamia kwa wafariji watabishaji. Anaongea maneno mazuri, a good word. Kuna wengine hapa ndoa zenu zimeharibika. Alipokuja, my honey, I love you, I'll give you A B C D. Bwana apewe sifa. Akakwambia maneno mazuri, leo anakutanika ngumi. Bwana apewe sifa. Jipigie makofi kama unapigwa ngumi. Haleluya. Kipindi anakuja was a good man. Anaongea na wewe kama mwanamume. Amen. Unasema mume si ndo huyu? Mgeuke jirani, mume si ndo huyu? Ulipoingia leo unalia na vituko vyako, baba nimechoka. Huyu si nimechoka, prophet I'm tired, niombe. Hapana. Inawezekana alikuwa ni mfariji mtaabishaji. Bwana asifiwe. Punga mkono wako juu, sema na Yesu. Kila mfariji mtaabishaji anayetaabisha maisha yangu leo anaondoka kwenye maisha yangu.
Yangu leo anaondoka kwenye maisha yangu.
Anayetaabisha familia yangu ana maneno mazuri kweli, kumbe ni mfariji mtaabishaji.
Anayetaabisha familia yangu ana maneno mazuri kweli, kumbe ni mfariji mtaabishaji.
Mfariji mtaabishaji. Unakula naye meza moja, unakaa naye chumba kimoja, nyumba moja, familia moja, ni shangazi yako, bibi yako, uncle. One day came a woman here. Siku moja alikuja mwanamke hapa. People. Binti moja aliletwa hapa na ndugu zake, kichaa kabisa, anavua nguo kichaa hapa kanisani. Was next kwa kichaa kabisa. Na wamesindikiza watu kama 6 8 hivi. Binti amewasumbua, anavua nguo, anapanda ukuta pale. Sijui nani wakati alikuwepo hapa. Yule binti mimi nilikuwa nafikiri kwa Jumanne kama hii, I don't remember. Amesindikiza watu kama 6. Amewasumbua binti, anavua nguo zote. Ni mama actually. Baadaye nikamwambia okay, mlete ofisini kwangu. Wakamleta ofisini pale ndani. Wamekuja timu yote, familia nzima. Nikamwambia jamani, huyu binti haumwi. Wakasema ni miaka 12 ni kichaa for 12 years. Nikamwambia mtabishaji yuko hapa. Wakasema hapana, mimi dada yake, mimi mama yake. Nikasema what, I'm coming. Nikasema mtabishaji yuko hapa hapa. Wakasema baba hapana, tunamjua mtabishaji ni mtu fulani kule alikoolewa. Nikasema tutajulikana ni kule alikoolewa au hapa hapa. Basi na anamfariji. Nikamwambia mama mzazi yuko wapi? Akasema mimi hapa. Nikasema mama, huyu binti naona yeye mroga. Akasema hapana mtumishi. Nikasema mama, itajulikana unamroga leo au haijulikani? Nikasema mama, ni wewe unayemroga. Akasema mama kwa mkali. Nikasema itajulikana. Binti amefungwa kamba miguu, anavua nguo, ni mkali kweli kweli, anang'ata kanga hiyo kamba. Nikasema mama, huyu binti yako alipojifungua mwanao wa kike na mtoto mmoja wa kike, akasema ndio. Wakati kwani Moshi, akasema ndio. Uliondoka na nepi yenye kinyesi, ulikuwa unaipeleka wapi? Nilipongea nepi yenye kinyesi, alipumua, ukichaa ukaisha pale pale. Miaka 12 anateseka. Nikamwambia nieleze ilikuwaje. Binti akasema mama, ni kweli mama, uliniomba nepi. Nikasema mama, niambie nepi ulikuwa unapeleka wapi? Akasema nepi nilikuwa nakwenda kufutia jasho kwenye gari wakati nasafiri. Mama, nepi yenye kinyesi? Akasema hapana, nilifikiri, nilihisi nitaingia kwenye mfumo wa kina mama, nikaondoka na ile nepi ili nisaidie kwenye mfumo wa kina mama. Akasema mama, nepi yenye kinyesi? Niambie. Nikasema mama, kuhakikishia wewe ni mganga wa kienyeji. Akasema mimi sio mganga, natibia watu. Nikasema wewe sio mganga, unatibia watu. Niambie. From there, mtaabishaji, mfariji, mtaabishaji. Punga mkono wako, sema Bwana Yesu. Leo nadili na mfariji mtaabishaji. Mama yangu hapa, mke wangu alikuwa ananidia. Sasa siku moja binti mmoja mjamzito ameenda kujifungua mahali hospitalini, kasindikizwa na ndugu jamaa, mama dogo, shangazi. Binti anasukuma, mtoto ametoa kichwa lakini hatoki. Sukuma, sukuma na wewe. Amen. Sukuma, sukuma na wewe. Wewe fikiri mtoto ameshatoka hivyo, lakini hatoki. Wamama nafikiri mtaelewa hapo. Mnajua hali inavyoweza kuwa. Mama wa madaktari hawezi kumfanyia operation, hawezi kumvuta. Bwana apewe sifa. Yaani hapa mama anaishiwa nguvu. Nafikiri wakina mama wanaelewa hiyo lugha. Mama ananiambia mama mmoja katika familia, I don't know ni wazo gani lilimjia, I don't know Roho Mtakatifu. Akakimbia kwa ndugu wale, akasema ndugu tukusanyike hapa, tukusanyike. Akaanza kukagua mmoja baada ya mwingine. Hey, sema. Akuta mama mmoja amefunga mafundo, fundo ngapi? 1, 2, 3, sijui 5. Akasema wewe mama, fungua huyo fundo. Fundo la kwanza, la pili, la tatu. Alipotoa la tano mtoto katoka. Mfariji tabishaji. Sema Bwana Yesu. Siku ya leo Kila mfariji mtaabishaji akapigwe kwa jina la Yesu,
Kila mfariji mtaabishaji akapigwe kwa jina la Yesu,
akatoke kwenye maisha yangu.
Akatoke kwenye maisha.
Natuma moto sahi.
Natuma moto sahi.
Kila mfariji mtaabishaji, kila mfariji mtaabishaji, anayeharibu uchumi wangu, anayeloga familia yangu, anayetesa nyumba yangu, aliyenilaani, aliyenisumbua, huyo mfariji mtaabishaji, kwa jina la Yesu Kristo, natuma moto kwa huyo mfariji mtaabishaji aliyenitabisha kwenye familia yetu, kwenye ukoo wangu, kwenye nyumba yetu, kila mfariji mtaabishaji.
Kila mfariji mtaabishaji, kila mfariji mtaabishaji, anayeharibu uchumi wangu, anayeloga familia yangu, anayetesa nyumba yangu, aliyenilaani, aliyenisumbua, huyo mfariji mtaabishaji, kwa jina la Yesu Kristo, natuma moto kwa huyo mfariji mtaabishaji anayenitabisha kwenye familia yetu, kwenye ukoo wetu, kwenye nyumba yetu, kila mfariji mtaabishaji.
Pray, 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 pray.
Rapasata ramayanda rabosha.